Heshima na taadhima, na kwa sauti kubwa waraka huu nausoma. Respect Baleke, aka The Real Mnyama, kijana mdogo mwenye uwezo wa mtu mzima. Wewe huna mbambamba, umenyoka wima, wasifu wako umejaa comment za heshima, unatisha, wapinzani wako unawapa homa. Umecheza nusu msimu kama msimu mzima, unaweza kaka, pambana usirudi nyuma, na sisi tunakuombea dua njema. Jean Othos Baleke, umenyuka kama rula, huna makeke, unapendwa na wote waume kwa wake, na kutumia haya maua naomba yafike. Jean Baleke, kijana hodari, mpole lakini mwenye hatari, mstaarabu usiyetaka shari, mtaratibu usiye na kiburi. Kwako mda wote ni shwari, kufunga kwako ni lazima, sio hiari. Wewe na nyavu ni kama nyundo na msumari, mnapatana kama ngano na shairi. Wakati wote wewe umekaa tayari kukabiliana na yeyote hata atoke Misri. Kufunga hat-trick kwako sio habari, magoli mengi na pointi 3 kwako ndio fahari. Sasa hivi kaka umekuwa mashuhuri, hata wapinzani nao wanakiri, hakika Baleke uwezo wake hauna dosari, na sisi tunakuombea kwako kila kitu kikawe heri. Kufunga kamwe hauishiwi hamu, mwamba huwezi katu kulaza damu. Ubora wako umeshika hatamu, magoli yako yana ladha tamu kama divai kwenye karamu. Wapinzani wanazipata salamu, hawaamini, wanaganda kama sanamu. Golini miguu yako ni hatari zaidi ya sumu, magolikipa unaowafunga hakuna wa kuwalaumu. Uwezo wako sio wa kawaida, watu wote wanauheshimu. Kijana mwenye mambo ya kizungu, utaalamu wako unaofurahisha ulimwengu. Japo wapo wachache unaowapa machungu, wanakuogopa kama mgambo mwenye rungu. Kaka, jihadhari, usitegemee wanadamu, wanadamu wana majungu. Epukana na imani nyingine, wala usivunje viungu. Wewe ongeza juhudi, mtumainie Mungu, atakupa riziki zako japo kwa mafungu. Usikate tamaa, na huo ndio ushauri wangu. Baleke ni jitu hatari linalotisha, kwenye ndoto za wapinzani linawataabisha. Magoli yamenyoka, hayana kutatanisha, unafunga mara mbili ili kuthibitisha. Mashabiki wanakuamini, huwezi kuwaangusha. Endeleza moto, usiache kuwaburudisha. Magoli yako ni tiba, kwani presha yanashusha. Uchezaji wako ni halali, FIFA wamehalalisha. Vijana wengi umewafundisha, juhudi zako zimewahamasisha. Kuwa kama wewe unawatamanisha. Wewe ni fundi bwana, hata kama wapo wanaobisha. Wakati wapinzani wanajiuliza watashindaje, mbele yako watatokaje, mara zote wewe unajiuliza utashindwaje na sio utashindaje. Unamwambia Robertinho awe na subra pale anapouliza sasa itakuwaje. Waliokuja na matokeo unawashangaza, wanabaki wakiuliza kwani imekuwaje? Unajiamini, upo tayari yeyote aje. Wewe ni zaidi ya striker bwana, anayepinga sijui ataanzaje. Hili liwafikie viongozi wa Msimbazi. Mnapokaa vikaoni, hili swala lichukueni na kwa jicho la tatu litazameni. Kwa kina mlijadili, mpate mwafaka na taarifa mtupeni, ili mashabiki wa Simba wawe na amani na wafurahie mioyoni. Mashabiki wanatamani kumwona Baleke akisalia kikosini. Msimu ujao hata kuwepo, ndio fununu za chini chini. Uzeni, kopeni, nyang'anyeni, zameni mfukoni, wekeni pesa mezani, Baleke abaki kikosini. Wapenda soka wote na wanachama wa Simba wanawaamini. Sisi tunapendekeza, lakini chaguo ni lenu, kusuka ama kunyoa kisahani.